Sahihi?
How on earth nianze kumkosoa mwamuzi kama Mutazi Ibrahim? Sio malaika, lakini mwamuzi ambaye sasa hivi anatajwa kama mwamuzi nambari 2 ama 3 bora barani Afrika. Wanamtaja Mustafa Gobar wa Algeria kama mwamuzi nambari 1 kwa ubora. Wa pili anatajwa kati ya yeye Mutazi Ibrahim na Gurata Haithem wa Tunisia, na mwingine ambaye yupo karibu hapo wanamtaja Bamlak Weyesa Tesema wa Ethiopia pamoja na jamaa mmoja hivyo Afrika Kusini, jina lake kidogo limemtoka, aliyechukua nafasi ya Victor Gomez. Wanawataja kama waamuzi bora. On the spot alikuwa na utulivu na nafikiri kwangu ni miongoni mwa watu waliofanya mechi kuwa bora sana, ni mwamuzi wa mchezo wa leo. To me was in top performance, top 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 Mutazi Ibrahim.
Mwalimu Fadlu leo kafanya rotation, Dibla Mavambo Fernandez, Leonel Ateba, watu hawakuamini kwamba wanaweza wakatokea bench, lakini mwalimu kaonesha upande wa pili wa shilingi.
Yeah, ni kitu cha kawaida hasa mwalimu anapokuwa na imani na wachezaji wake wote kwamba wana match fitness, wanaweza kumpa kile kilicho bora muda wowote na wakati wowote anapohitaji, lakini zaidi wana uwezo wa kutoa kile ambacho wengine pia wanatoa ndani ya pitch. It's all about belief kwa wachezaji wako na namna gani ambavyo unawaamini wachezaji wako. Ukiwaamini wachezaji wako ni rahisi sana kufanya kile unachohitaji.
Kutoka Conakry mpaka Dar es Salaam kuja kuwatumikia Simba. Simba wagine au ni tembo wagine, Musa Pinpin Kamara, unamzungumziaje Nazareth Upete?
Si ya mwisho eh? Nafikiri ni mchezaji mzuri, mchezaji mwenye uwezo mkubwa, mchezaji ambaye hata saves anazifanya ni crucial saves kwenye nyakati kama ile ya ku save penalty, tena kwenye wakati ambao Simba mchezo unaonekana kuelekea upande. Nafikiri ilikuwa ni moment bora zaidi ambayo imeamua mechi, lakini pia kwenye dakika ya mwisho Bravos wanapata mpira wa dhahabu wa ikabu ambao wanaocheza vizuri, lakini yeye ndo amesimama imara na kuweza kufanya kile kilicho bora. Kwa hiyo kwangu si ajabu nikasema ni man of the match.
Tutamatishe na hili Upete, tumzungumzie Jean Charles Ahoua kutoka NBC mpaka kimataifa.
No. Hauwezi ukawa na game zote nzuri, hauwezi ukawa na game zote mbaya. Nafikiri haitoshi kumfanyia assessment ya mechi moja kwamba kwenye michuano ya kimataifa ni wa hivi na hiyo hivi, kwa sababu kuna mechi ile dhidi ya wale wa Libya alicheza vizuri. Sasa namna gani ambavyo tunaweza tukamdisqualify kirahisi hivyo bado inakuwa ni ngumu.
Na pengine unauona mwendelezo wa Simba kufanya vizuri zaidi katika michuano hii?
Ulisema la mwisho, lakini nafikiri bado inawezekana, nafasi bado ipo kwa sababu at the end of the day wamepata alama 3, wanahitaji alama zingine 6 tu ili waanze kuweka nafasi ya kufuzu. Asante.
Bwana, asante sana.
Shukrani.
Tamatika, Simba ameibuka na ushindi goli 1-0. Huyu hapa shabiki wa Simba, hongera kwa ushindi.
Mimi mzalendo, sema mzalendo.
Mzalendo.
Sio shabiki wa Simba, mzalendo wa soka.
Mzalendo wa soka.
Kicheza Yanga navaa jezi ya Yanga. Kicheza Simba navaa jezi ya Simba.
Hongera kwa ushindi leo.
Asante, tunashukuru.
Pengine ushindi umepokeaje?
Kwa nini niseme tumepokea vibaya? Tumepokea kwa furaha kubwa. Kwa furaha kubwa.
Kuna watu walitegemea kwamba Simba ashinde hata goli zaidi ya moja, lakini imetokea moja. Hii kwako wewe haijakuachia disappointment yoyote?
Nafikiri kuna makosa ya ufundi ambayo mwalimu inabidi ayarekebishe tena haraka iwezekanavyo, kwa sababu timu kama kipindi cha kwanza first half ilicheza kwa kurelax. Sasa hii game kwangu mimi ilikuwa inaisha first half. Kipindi cha kwanza game ilikuwa inakwisha. Lakini matokeo yake baadaye game imekuwa ngumu. Wale jamaa kipindi cha pili wameona ya kazi gani tubaki nyuma, acha tufunguke, turudi kwenye kasi yetu, tusijilinde, tufunguke. Ndicho walichokifanya, wakatupa wakati mgumu.
Kwa bila mwalimu leo mngeshinda nyinyi. Bila mwalimu mngeshinda nyinyi.
Huwezi kusema bila mwalimu. Nimesema makosa ya kiufundi ambayo mwalimu anatakiwa arekebishe. Kwa sababu timu kwanza, timu haina kasi. Alafu pili kuna delay ambazo kwa michuano mikubwa kama hii hautakiwi timu haitakiwi kuwa hivyo hata siku moja. Timu ikishavuka half, nusu ya uwanja inatakiwa yani wachezaji wachangamke, maamuzi yafanyike haraka mapema, na sio mtu unakokota mpira mpaka watu wapinzani wakuja wanajipanga. Mwalimu mwenyewe anajua, lakini
Mwalimu mwenyewe anajua.
Tumeona leo kuna wachezaji walianzia benchi ambao tumekuwa tukiwazoea wakianza kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya Simba kama Ateba, Mavambo, Awesu Awesu na wengineo. Unafikiri pia hii ilikuwa ni sababu ya kuchelewesha furaha yenu leo na mkaishi kwa mashaka?
Siwezi kusema mipango ya mwalimu iko vipi, lakini kwa jinsi ninavyoona mtu kama Ateba hakutakiwa Kuanzia benchi.
Kazi ya Mkwala umeiona leo?
Sawa, lakini mtu kama Ateba hakutakiwa unajua Mkwala ni aina ya washambuliaji ambao ile zone ya mwisho yani wako kama wiper hivi. Yani anapenda kuchase pembeni. Sio kama umeelewa.
Nishakupata.
Lakini Ateba ni mshambuliaji ambaye ana stick. Anakaa kwenye nafasi yake kusubiri mipira. Kitu ambacho ni muhimu sana kwa mshambuliaji namba 9.
Unaongeleaje mwendelezo wa Jean Charles wa?
Bidii inabidi aongeze bidii kwa sababu ni mchezaji ambaye hana kasi, alafu ni mtu ambaye ana delay sana. Aongeze bidii, la sivyo hii michuano tutamlaumu sana.
Beni, inaonekana kama Simba mmebaki salama kwa mikono ya Musa Kamara baada ya kuokoa penalty.
Yeah. Ni kazi yake, ni kazi yake.
Kiwango chake unakizungumzaje?
Ni kazi yake.
Kiwango chake kwa siku ya leo.
Kamara ni goalkeeper namba 1 timu ya taifa ya Guinea. Kwa hiyo lazima mpe heshima yake. Kwa hiyo vitu anavyofanya kama hivi ni vitu ambavyo ni vya kawaida. Mimi siwezi, ni vitu vya ajabu, ni vitu vya kawaida katika majukumu yake. Ni goalkeeper mzuri sana. Ndio maana anadaka katika timu yake ya taifa. Kama taifa lake linamwamini, kwa nini sisi tuwe na doubt kwenye uwezo wake?
Hata Manula pia anaaminiwa na Taifa Stars.
Sawa, lakini maamuzi ya mwalimu, wote ni magolikipa wakubwa, wote magolikipa, si tumeona hapa juzi. Huyu kadakia timu ya taifa nyingine, huyu kadakia timu ya taifa, wote magolikipa wakubwa. Kwa hiyo mimi hata ukisema Sanda Kalawe ya Amina mwenye kupata, sawa tu. Itakayomdondokea anaanza fresh.
Bwana, jana Yanga ilipoteza mchezo hapa hapa.
Malizeni.
Kwako nafikiri jana kilichomea nini kwa wananchi?
Wananchi nafikiri labda sijui niseme defense kujisahau, kuona hawa kwa pressurize basi wakaona tukiwapa pressure hawa ni kwa sababu wao unajua wao walivyokuwa wanajilinda, Yanga akawa na press.
Wao. Kaa hapo bendera kaa.
Sasa walivyoona ana press wakajisahau kwamba wale pia wana plani yao ya kufanya counter attack, kwa sababu wana wachezaji wenye kasi.
Nyosha bendera, nyosha bendera. Nyosha bendera juu ya jamani hapa nyosha. Fundisheni kidogo hapa.
Yeah.
Kwako man of the match leo nani kwako?
Timu nzima. Pipi.
Kamara katoa penalti.
Kamara Pipi.
Kwa nini?
Kwa sababu kuna vitu fulani kavifanya ambavyo bila kutumia akili, bila kujitoa kwake, bila kusoma, kwa sababu goalkeeper ni mtu wa mwisho, anasoma mchezo mzima ulivyo.
Jiamini bro, jiamini.
Mpira wote ukipiga anajua kabisa huyu beki akiruka juu aidha anaupata ama unadondoka. Goalkeeper anajua mahesabu yote. Kwa hiyo ni goalkeeper mwenye mahesabu makali, na kipa mzuri ni yule mwenye mahesabu makali.
Bwana, mchezo wa leo kapewa Ahmed Ally kama mgeni rasmi. Unazungumzaje klabu ya Simba kumteua msemaji wao na kuwa mgeni rasmi mchezo wa leo na timu inapata ushindi wa goli 1?
Sasa si wamemteua wao bwana, mimi sina ruhusu. Wamemteua wao, wameona anafaa basi. Au
Mashabiki yule.
yeah. Swala mwisho. La mwisho.
Jiamini, jiamini.
La mwisho.
Beni jiamini.
Leo mmeshinda. Naiona mbali.
Beni jiamini.
Beni, leo mmeshinda bao 1-0, mmeondoka na alama 3.
Beni jiamini.
Neno moja kwa watani zenu.
Beni jiamini, usiogope, jiamini.
Neno moja kwa watani zenu Yanga.
Wakaze. Wakaze, hii michuano sio ya lele mama. Haya, hizi timu sio huwezi kusema ni Namungo sijui Mashujaa. Hizi timu za maana zinacheza kwa mipango. Umeangalia jana ball possession?